Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawm ad-din wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad ma sama sa'im wa qama qa'im. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika nuru kubwa aliyotuwekea katika jumla ya anwar ambazo ziko, ni Muislamu kuafikiwa kuipata Lailatul Qadri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika walioafikiwa kuipata Lailatul Qadri tukiwa tuko katika ibada. Lailatul Qadri ambayo kwa ittifaqi yapatikana katika Ramadhani, kwa ikhtilaf ya ulama tofauti ya maelezo ni usiku gani wametofautiana katika kueleza. Utapata msimamo wa Sayyida Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha, azungumza kwamba ni usiku wa kuamkia mwezi 19 katika Ramadhani. Walakin ukija katika maelezo yenye nguvu yaliyozungumzwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, yaliyonukuliwa kutokana na masahaba tofauti ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, wazungumza kuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alizungumza kuwa Lailatul Qadri, usiku wa cheo, kwa mtu ambaye ataka aupate usiku hono, basi ajipotolee zaidi katika kuitafuta Lailatul Qadri katika kumi la mwisho. Kumi hili la mwisho ambalo twaliingia, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema ndani yake kwatarajiwa zaidi kupata Lailatul Qadri. Mosi. Pili, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alituelezea kuwa katika hilo kumi la mwisho mtu ajipinde zaidi katika siku za kuamkia witri. Siku za kuamkia witri katika kumi la mwisho ina maana ni usiku wa kuamkia 21. Leo Ramadhani 20 ikiingia magharibi tayari ishafika usiku wa 21. Leo Ramadhani 22 ikiingia usiku tayari ishakuwa ni usiku wa 23. Leo Ramadhani 24 ikiingia magharibi tayari tushaingia usiku wa 25. Leo Ramadhani 26 ikiingia magharibi tayari tushaingia usiku wa 27. Kwa hivyo kila usiku wa kuamkia witri, witri maana yake ni hisabu isiyogawanyika kwa watu wawili ila kwa kuvunja vunja. Kwa hivyo 21, 23, 25, 27, 29, hizi ndio Lailatul Autar, masiku ya kuamkia witri. Sasa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akatuambia kwanza mtu ajipinde katika kumi la mwisho, kwa sababu ndipo panapotarajiwa zaidi kupatikana Lailatul Qadri. Na katika hilo kumi la mwisho Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alizungumza kwamba hasa hasa katika masiku ya kuamkia witri. Maelezo ya tatu kwamba katika hilo kumi la mwisho, mbali na masiku ya kuamkia witri, Mtume alayhi salatu wasalam Akasema haswa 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 usiku wa kuamkia 27. Kwa hivyo wakati ikiwa utaishi katika swala ya jamaa magharibi, ukaswali sunna za baadia, ukamfuturisha mtu, ukatoa sadaka katika usiku ule, ukamswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ukaswali isha kwa jamaa, ukasali tarawih, ukasoma Qur'ani, ukainuka qiyamul layl, ukasali tahajjudi, ukasali witri, ukasoma adiya tofauti tofauti, ukaleta dua aliyofundishwa Sayyida Aisha, ikiwa mtu ameafiki Lailatul Qadri aombe nini? Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Katika kumi hili la mwisho lazima kuna usiku mmoja utakuwa umekupitia, umeupata hono usiku wa cheo. Ikiwa umeupata hono usiku wa cheo, basi wewe hakikisha kuwa kwanza madhambi yako yote umesamehewa, huna doa utakalobakishiwa. Pili, ibada ulizozifanya zitakuwa ni bora kuliko ibada za mtu aliyefanya kwa miaka 83 na kuendelea, zaidi bora, sio kama khairun min alfi shahri, bora kuliko miezi 1000. Kwa hivyo si kama miezi 1000. Usiku kama huno, ikiwa tumeelewa masala haya tuliyozungumza, kwa kuwa tujipotolee katika kumi hili la mwisho, na haswa katika masiku ya kuamkia witri, na haswa haswa mwezi 27 usiku wake, tuingie katika suala la pili, nalo ni suala, kwa nini ufichwe huno usiku, usiwekwe wazi kwamba ni siku fulani ndio Lailatul Qadri? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufanya mambo kwa hikma yake, na katika jumla ya mambo ambayo ameyafanya kwa hikma zake ni kuficha baadhi ya mambo kwa waja wake, kwa sababu lau mambo kama yale angaliyaweka wazi, basi kungelikuwa kuna hatari fulani. Katika jumla yaliyofichwa ni mauti. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Nafsi haijui imechuma kitu gani kesho, wala nafsi haijui itafariki katika ardhi gani. Kwa hivyo mauti yamefichwa, hakuna mtu anayejua tarehe yake ya kufa, siku yake na sehemu. Yamefichwa mauti kwa hikma mbili. Kwa haraka haraka katika maelezo. Hikma ya kwanza ni sisi tujiandae kila sana wakati, ni sasa, ni sasa hivi, ni sasa, ni sasa hivi, kwa sababu kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hina min ad-dahri, ni wazima wangapi waliokuwa na afya zao wameondoka duniani pasina kuwa na maradhi yoyote, na ni wagonjwa wangapi ambao wameishi kwa muda mrefu na hali ya kuwa wao ni wagonjwa. Kwa hivyo ni kujiandaa sisi. Hikma ya kwanza, kila sana wakati tujua wazi, mimi pengine ikipita saa hii, saa inayofuata mimi siko tena duniani, ikipita siku hii. Chukua maelezo hayo kwamba Mtume alimwambia Sayyidina Abdullah ibn Abbas, idha amsayta fala tantadhir as-sabaha wa idha asbahta fala tantadhir al-masa. Yani ukiamka asubuhi usisubiri jioni, na ukiingiliwa na jioni usisubiri asubuhi. Hikma ya kwanza imefichwa ili tujiandae. Hikma ya pili yamefichwa mauti, kwa sababu mtu akijua siku yake ya kuondoka, basi ile babaiko na hofu na taharuki henda zikamtoa mtu katika kipimo. Sasa Mungu akatubakishia saa ile ile ya kuondoka, ndio mtu ajijue kwamba yuondoka. Kwa hivyo mauti imefichwa, jambo la kwanza. Jambo la pili, wali amefichwa. Wali hajulikani, hana alama fulani, hana alama kwamba yutoa mawaidha ndio wali, hana alama kwa kuwa amevaa kanzu na kofia, hana alama ya kuwa ameshika subha, hana alama ya kuwa yeye avaa kilemba, hana alama kwa kuwa ni mtu mchafu mchafu, hana alama ya kwamba yeye ni katika watu wanaoishi Maka ama Madina. La, wali amefichwa. Kwa nini afichwe ya Rab? Kwa sababu watu wasidharauliane. Yoyote ambaye atamdharau wali na akamuudhi na akaudhika ule wali, basi huyo ashatangaza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa ametangaza vita na Mwenyezi Mungu, wapi ataelekea? Hana pa kuingia.
Sasa ni yupi wali ili nisimuudhi? Mwenyezi Mungu ameficha ili watu wasidharauliane. Jambo la tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameificha saa ya kujibiwa dua. Kumezungumzwa tu kwamba jua likizama wakati ule ni wakati wa kujibiwa dua. Imamu akipanda mimbari siku ya Ijumaa ndio wakati wa saatul ijaba, wakati wa sahara, wakati wa kula daku ndio wakati wa kujibiwa dua, ndio saatul ijaba. Lakini ni saa gani haswa imefichwa, haijulikani ni saa ngapi, kwa sababu watu waishi kila sana wakati haja zao wazipeleke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasikae wakasubiri saa fulani ndio ikifika umwombe Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu ataka aombwe kila sana wakati. Jambo la nne ambalo limefichwa ni hunu usiku wa cheo tunaouzungumza, usiku wa Lailatul Qadri, usiku wa cheo Lailatul Qadri ambao ni khairun min alfi shahr. Imefichwa katika Ramadhani, haipatikani kwamba ni siku fulani haswa, lakini imewekwa yapatikana katika Ramadhani. Siku gani? Al-Imam Sayyidi Qutb al-Irshad Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad al-Haddad Ba'alawi alayhi rahmatullah, katika kitabu chake An-Nasaihu ad-Diniya azungumza hiya lailatun mubhama, ni usiku ambao haujulikani. Asema waqad takunu, na henda ikawa awwal laila min Ramadhan, ule usiku wa kwanza wa Ramadhani, henda ikawa ndio usiku wa cheo, imepita tayari Lailatul Qadri. Mtu ikawa ameketi, mimi mpaka kumi la mwisho, kumbe kitambo ishapita. Na akatwambia watatanakalu, huhama. Ramadhani hii inaweza ikapatikana kumi la kwanza, Ramadhani itakuja inaweza ikapatikana kumi la pili, Ramadhani nyingine inaweza ikarudi kumi la kwanza, ama ikaruka ikaenda katika kumi la mwisho. La tadumu fi lailatin wahida, atuambia Lailatul Qadri haidumu katika usiku mmoja. Kwa hivyo laila mutanaqila ni usiku ambao kwamba wahama, watoka katika siku hii ukaenda katika siku nyingine. Kwa nini ifichwa? Kwa sababu wakati Ramadhani ikiingia, sisi katika toka usiku wa kwanza mpaka ule usiku wa mwisho tuwe tumekazana katika ibada. Saumu mchana, usiku ibada, saumu mchana, usiku qiyamul layl, saumu mchana, usiku kusoma Qur'ani kwa wingi na kutoa sadaka na kutembeleana na kuombeana Mungu, kwa sababu ukiishi namna hiyo ni lazima katika maisha yako ya mwezi mtukufu wa Ramadhani utakuwa umeupata wewe usiku wa cheo ambao ni bora kuliko miezi 1000. Walakin kwa maelezo yenye nguvu ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni kuwa usiku wa cheo wapatikana katika kumi hili la mwisho, na katika kumi hili la mwisho haswa haswa katika siku za kuamkia witri, usiku wa kuamkia 21, usiku wa kuamkia 23, usiku wa kuamkia 25, usiku wa kuamkia 27, usiku wa kuamkia 29. Na katika kumi hili la mwisho, katika hizo siku za kuamkia witri, haswa haswa Mtume akatuambia kuwa usiku wa kuamkia 27 ndio yatarajiwa zaidi. Na ndio tukaona katika maelezo ya Sayyida Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq radhiallahu ta'ala anha wa ardhaha, wakati akimzungumza Mtume hali yake katika Ramadhani, humzungumza kwa hali nyingi, na katika jumla za hali anayomzungumza ni kwamba inapofika kumi la mwisho Mtume alayhi salatu wasalam basi hujifunga masombo, akawaamsha watu wake nyumbani na akaketi itikafu. Kwa nini Mtume awe atajipinda? Kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, Ramadhani yamalizika, hatujui mwakani tutafunga hatutafunga. Kwa hivyo tuipatilize, hasa katika hizi siku za mwisho mwisho, tuishike tuishike tuishike, tuijikaze katika ibada, tujipinde, kwa sababu yenda kumalizika. Sababu ya pili ama hikma ya pili ni kwamba hono usiku wa cheo watarajiwa zaidi katika kumi hili la mwisho kupatikana, na ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ikawa hali yake kubwa katika Ramadhani hubadilika, haswa katika kumi la mwisho, ikawa hataki habari na mtu mwingine yoyote, hata wake zake pia akiwahama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi atuafikie, atupatie nguvu za kuweza kufanya ibada kuanzia leo mpaka mwisho wa maisha yetu, na aturuzuku mwisho mwema tukiondoka duniani. Maisha yetu, maneno yetu ya mwisho yawe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu atuafikie ni katika walioafikiwa, atujalie ni katika walioafikiwa kuipata Lailatul Qadri, ili iwe ni sababu ya sisi kusamehewa makosa yetu yote. Mwenyezi Mungu atubakishe hali ya kuwa ni tahara daiman abada ila qiyami saa, atuingize katika pepo bighairi hisab, atuwafikie kupata usiku wa cheo tukiwa katika ibada, asiupitishe usiku hono kwetu sisi na hali ya kuwa tuko katika hali asizoridhika nazo Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Atujalie Mola Subhanahu wa Ta'ala min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.